Muoa Ummu Salama, Ummu Salama akamwambia ma raaitu zawjan khaira min Abi Salama. Abubakar, unajulikana kwa imani yako na nafasi yako katika Uislamu, lakini kwenye swala la ndoa sijaona mume bora kuliko Abu Salama. Si maneno mafupi yanaeleweka? Abubakari akala kona, akaja Umari naye, na yeye jibu likawa kama lile lile la kwanza. Mwisho Mtume akatuma na yeye mjumbe. Yule mjumbe alipofikisha ujumbe wa Mtume, Umu Salama alimwambia mambo matatu. La kwanza, hawezi kusema tena sijaona mume bora kuliko Abu Salama, kwa sababu annabiyu aula bilmu'minina, mitume ndio watu bora na daraja la kwanza. Kwa hiyo hawezi kusema Abu Salama ni bora kuliko Muhammad. Kwa hiyo hoja ya kwamba sijaona mume bora haipo. Akaja na mambo mengine matatu. La kwanza akasema kwamba mimi Abu Salama kaniacha na watoto wengi, karibu watoto wanne. Sasa Muhammad ni fakiri, huu mzigo wa watoto sitaki kumtwisha, maisha yatakuwa magumu. La pili, ana shadidatul ghaira, mimi nina wivu sana, la astati'u an aisha ma'a nisai ghairi, na wivu ambao siwezi. Kwa hiyo mkisikia watu wanawaambia wanawake siku hizi hawana ucha Mungu, hawataki kuolewa ukewenza, waongo. Swala la ukewenza sio imani wala ucha Mungu. Hata hawa wa Mtume, amjui kama Aisha kuna wakati alikuwa anamuonea wivu Bi Khadija na hawajai kukutana, na yeye hana imani. Nimepata support. Ingekuwa kutunzwa leo ningetunzwa sana. Kwa Umu Salama anasema siwezi kuishi ukewenza, siwezi. Nina wivu sana. Nina wivu. La tatu ndio nilikuwa niko kwenye mada hii. Kwa nini tumekuja kwa Umu Salama? Ndio hii sababu ya tatu. Sababu akasema ana akbaru minhu sinna, mimi ni mkubwa kwa umri kuliko Muhammad. Unajua mwanaume anapenda amuoe mwanamke anayemzidi miaka 5 mpaka unaona story, nitakuchanganyeni, tuko kwa Muhammad. Umzidi urefu kidogo, umzidi na miaka na hata umbo, sio? Ili awe anahisi kwamba wewe unaweza ukamlinda, si ndio? Na kwamba yuko kwenye mikono salama. Kwa mwanaume wa miraba minne hatishi, sio akinasia. Sasa mimi mkubwa kwake kwa umri. Naishia hapa shekhe, tutaendelea Mungu akitupa uhai, lakini tunabaki hapa hapa kwenye miaka 6. Mtume mama yake anamwambia kun rajulan, kuwa mtu, ana miaka 6. Kwa hiyo tunazungumzia umri wa kuzaliwa na umri wa akili. Mama Umu Salama anamwambia mjumbe aliyeleta posa ya Mtume Muhammad, mimi ni mkubwa kwa umri kwa Muhammad. Haya mambo matatu. Alipofika huyu mshenga wa Mtume akamweleza haya aliyoyasema Umu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mshenga arudi kumpa majibu Umu Salama ya haya mambo matatu. Akasema ama kuhusu swala la watoto, riziki ya watoto haimiliki Muhammad wala yeye. Riziki ya watoto iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama min dabbatin illa ala Allahi rizquha. Kwa swala la malezi, maisha ya watoto halituhusu, yuko Mola wao. Sawa? Na kama ni wivu, fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yad'u Allah an yanzi'a al-ghirata min qalbiha. Dua ya Mtume haina pazia. Kama ni swala la wivu, nitamuomba Mwenyezi Mungu amuondoshee wivu kwenye moyo wake, ataona kawaida. Na kuhusu umri, hapa ndio tupo. Na kuhusu umri, in kanat kabirata sinni li Muhammadin fa inna rasulallahi akbaru minha sinna. Kama yeye anadhani ni mkubwa kwa umri kwa Muhammadi, kamfikishie kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu, unanielewa sijui? Anaweza kuwa mkubwa kwa umri kwa Muhammad, lakini hana umri, hana ukubwa wa kumzidi mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
أكبر الله أكبر.
Ni shaka. Na msafiri
لا إله إلا الله، الله أكبر.
msafiri fanye uliunganisha kwenye YouTube
الله أكبر لله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Nilianza nilikata. Afadhali unafanya hotuba imekaa peke yake. Na hata hiyo wakati nataka kutoa nikakata
لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وسلم في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم.